Ile dhana ya kama unataka mali utaipata shambani wala haikukosewa na wahenga, na wakati wote wahenga walibeba mausia mema na yenye maana kwa jamii ya wakati wao na hata wakati ujao. Dhana hiyo ya mali inapatikana shambani inadhihirishwa na vijana wenye elimu ya shahada na hata wale darasa la saba kwamba wahenga hawakosei kamwe. Hata miaka ipite, kauli zao bado zina maisha marefu. Dhana hiyo imeanza kupata uhalisia wa wazi wilayani Chunya kwa baadhi ya vijana kuanza kuishi na kuitekeleza kwa vitendo, huku wakithibitisha faida na maendeleo makubwa wanayoendelea kuyapata. Kilimo cha mazao mbalimbali wilayani Chunya awali ilikuwa historia ya kusadikika na kufikirika katika ardhi iliyosifika kwa madini mkoani Mbeya, yaani halmashauri ya wilaya ya Chunya. Popote Chunya iliposikika ikitajwa, ilileta picha ya dhahabu kuwa shughuli pekee inayoingiza fedha za kutosha kwa halmashauri ya wilaya ya Chunya pamoja na jamii yake. Jambo hilo limepata sura mpya Chunya. Kilimo kinaingiza fedha nyingi kwa halmashauri ya wilaya ya Chunya tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Vijana kutoka kona mbalimbali za halmashauri ya wilaya ya Chunya pamoja na kilimo cha tumbaku wametambua fursa iliyoko katika kilimo cha mahindi pamoja na mazao mengine, huku serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Kilimo na Mifugo ikiendelea kutengeneza mazingira bora na rahisi ya kufanya shughuli za kilimo wilayani Chunya. Mmoja ya vijana wanaotakiwa kuigwa ni Charles Mwita ambaye amelima zaidi ya heka 6 za mahindi, heka 8 za alizeti, huku wazo lake ni kulima zaidi ya heka 40 mwaka ujao. Kijana Mwita hajaacha kujishughulisha na ufugaji wa mifugo mbalimbali, ambapo ufugaji mifugo ameuita kikoba kulingana na namna ambavyo imekuwa ikimletea fedha pindi anapokuwa na uhitaji.
Kwa majina naitwa Charles Mwita Salia. Mimi ni mzaliwa mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime, ila kwa sasa hivi niko mkoa wa Mbeya, wilaya ya Chunya. Ni mfanyabiashara vile vile ni mkulima. Nalima mahindi, maharage, alizeti, viazi na mboga mboga kwa ujumla. Kwa hapa maeneo tuliyopo hapa tumelima mahindi heka 6 na tulitumia mbegu za DK 777. Lakini vile vile tumeweza kudirili kisima ndani ya shamba hili ambalo shamba hili kwa sasa hivi tunaliita kwa jina la Chata Farm. Tumedirili kisima kwa ajili ya kilimo cha mboga mboga sababu Chunya bado kuna fursa hiyo. Tumejaribu mboga aina zote zimekubali, mchicha umekubali, cabbage kama hivi mnavyoiona hapa hata dawa hatujatumia. Vile vile tumelima viazi, viazi vitamu na vyenyewe vimekubali. Tumetesti tikiti maji limekubali, tumelima vitunguu maji vimekubali, nyanya zimekubali. Kwa ujumla hakuna zao ambalo nimetesti halijakubali, hata bamia pia zimekubali. Kilimo ni ajira kwanza tuseme. Pia serikali yetu imeweza kufungua mipaka na fursa mbalimbali za masoko. Kwa hiyo tumeona tuwekeze kwenye kilimo, ni kama biashara nyingine, kama mtu anawekeza kwenye biashara. Kwa hiyo tunaita ni kilimo biashara. Kuna faida kubwa sababu kuna nchi nyingine sasa hivi zinategemea Tanzania, mfano Msumbiji, Malawi. Hata sasa hivi soko la mahindi linazidi kupanda kwa sababu ya huko. Kwa kikubwa ni tumejiajiri, tumeamua kujiajiri tupate kipato cha halali. Tumelima alizeti, ila kwa kwanza tumelima na alizeti eka 8, na mpango wangu nataka nijikite sana kwenye alizeti, maharage na mahindi. Na upande wa Kibaoni B tumelima pia maharage eka 4, ila yenyewe tumeshavuna kwa sasa.
Kijana Charles Mwita pamoja na elimu yake ya biashara akiwa amejikita katika elimu ya ununuzi, anasema lengo lake ni kukataa umasikini kwa nguvu zake zote, na anasema karibu atahitaji kuajili wataalamu wa kilimo kutoka vyuo vikuu ili wamsaidie kufikia lengo lake.
Na vijana 8 mashambani na mpishi mmoja, ila professional kama professional ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo Ila bado nina uhitaji mbeleni, kama hivi ninavyoenda kuanza kilimo cha umwagiliaji, nahitaji kijana ambaye tayari ameshatoka darasani, akikutana na ambao wana experience field wenyewe, nadhani watafanya vizuri zaidi. Lakini ndicho hicho ambacho tuliamua ni kufukuza umaskini. Kwa hiyo vijana wajitambue, wanyenyuke, kila kitu sasa hivi kinalipa, sababu serikali imeamua kutusapoti kwa asilimia kubwa sana. Mfano tu ni mbolea, swala mbolea. Kama mwaka huu tumefanya vizuri hata kwenye mashamba yetu, sababu mbolea zilikuja kwa wakati, na hata nyewe imepita Chunya imeona kuna makontena yamekuja, miaka nyuma ilikuwa haipo. Maana mwaka huu hatujategemea supplier wa aina moja. Of course. Wengi walikuwepo, tumepata huduma kwa wakati. Kwa vijana tujitambue tu kwa pamoja. Tujitambue na kilimo kinalipa, tuseme tu kweli.
Kijana mwingine ni Eliud Samuel kutoka kata ya Itewe. Pamoja na kulima msimu wa kilimo wakati wa mvua, anasema baada ya mvua kutamatika huwa anajishughulisha na kilimo cha bustani ambapo mboga mbalimbali hupatikana shambani kwake, kwani wateja hupatikana Chunya hapa hapa. Eliud Samuel anasema pamoja na elimu yake kuwa ya darasa la 7, lakini kupitia bustani ameweza kujenga nyumba ya kuishi yeye. Amejenga nyumba ya kuwapangisha watu wengine na sasa amejenga nyumba nyingine ambapo mpaka mwezi Machi 2024 imekamilika boma. Hivyo msimu unaofuata wa bustani anatarajia kukamilisha nyumba yake ya tatu hapa Chunya mjini.
Tathmini kitaalamu, sio msomi, elimu yangu darasa la 7. Kwa faida zake ni yale maendeleo nilionayo kutoka hatua niliyokuwa nayo mpaka sasa.
Ndo nataka hatua uliyokuwa nayo. Before ulikuwa na nini, hukuwa na nini, sasa hivi una nini kutokana kwenye nini? Kilimo cha mboga mboga kimekusaidia nini?
Nimejenga nyumba ya kuishi, nimejenga nyumba ya wapangaji, na sasa nataka kuongeza nyumba nyingine iko kwenye kiwango cha pagala, na nina mifugo, yani ng'ombe wa kisasa kama 4 hivi na ng'ombe wa kienyeji kama watatu wanne hivi, na wenyewe ni ndo shule ambayo tunaifanya. Na vijana wanaozungumza wanavyokaa kijiweni ni maamuzi yao. Ukisema utoe darasa ni lazima uwe sehemu ya serikali, lakini kama ni sehemu ya jamii wanakuona nawe kama mwanajamii mwenzao. Hata ukiwa na kazi, kwa sababu na mimi hapa nina kazi, naomba uje unifanyie, hataki kuajiriwa. Yaani anataka ajiajiri, na kujiajiri na hataki.
Tunao maafisa kilimo kwenye kila kata, karibu kila kata. Unapata msaada gani wa kitaalamu kutoka kwa maafisa ugani wa serikali?
Msaada wao mkubwa kama maafisa wananitembelea mara kwa mara kuja kutoa elimu pale ninapokuwa nimeshindwa, na waeleza na wao wananipa ya kwao. Msaada naopata mara nyingi huwa katika gawio la wilaya au la kata, wakati fulani kama wakipewa dawa kwa ajili ya wakulima, na mimi huwa napata kwa pamoja angalau kama uwakilishi kwa wengine.
Kulingana na usimamizi bora kutoka kwa idara ya kilimo na uongozi wa halmashauri kwa ujumla, wakulima hulima kwa tija, ambapo wapo wanaofikisha gunia 30 na zaidi kwa heka moja, huku wakisema mbolea ya ruzuku imesaidia sana. Na kwa nyakati tofauti tofauti wameendelea kupeleka ombi kwa serikali sikivu ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kuendelea kutoa ruzuku ya mbolea ili ile dhana ya mali utaipata shambani Chunya tuendelee kuidhihirisha wazi wazi.
Mwaka jana nilima heka 2 za mahindi nikapata gunia 70, lakini mwaka huu nimelima heka 5, 3 ndo nimezitunza vizuri, lakini nina imani utofauti wa mwaka jana na mwaka huu, utofauti wake ni kwamba mvua mwaka huu zilizidi. Kwa hiyo kwa mwaka huu nategemea zaidi kwenye heka moja kupata gunia 30 hadi 30 na kidogo. Mwaka jana pamoja na kwamba nina namba ya mbolea, namba ya ruzuku ya mkulima, kidogo mwaka jana mbolea ilikuwa na changamoto nyingi. Mwaka huu tumepata kiurahisi zaidi. Ingawaje pia ningeomba serikali tusaidie kutuwekea wakala kijijini.
Maana tunafuata kwenye kata, gharama ya kwenda kwenye kata ukimchukua bodaboda ni 10,000 na kitu kwenda na kurudi, kuja kufuatia tu mbolea. Kwa hiyo wakala kiwepo kijijini, najua tutakuwa na utaratibu wa kupata kiurahisi mbolea.
Uwepo wa wataalamu wa kilimo kwa kila kata za halmashauri ya wilaya ya Chunya imekuwa chachu kubwa kwa kuhamasisha wakulima kushiriki kwenye kilimo, na jambo hilo limekuwa likifanyika kwa mifano, kwani Chunya ni lazima wataalam wa kilimo na mifugo kuwa na mashamba pamoja na mifugo.
Ili kuwasaidia wakulima wa kata yangu ya Sangambi, jambo la kwanza nalofanya huwa naanzisha mashamba darasa. Tunawaandaa wakulima wanakuwa kwenye vikundi, wakishakuwa kwenye vikundi tunafanya mashamba darasa ili kuwasaidia waweze kupata ile elimu kwa wingi, sababu akiwa mtu mmoja mmoja kumtembelea ni shida. Kwa hiyo tunafanya hivyo. Tukiandaa shamba darasa, shamba ile wakishapata elimu kila mtu anaenda kufanya shambani kwake. Jambo lingine, tuna ratiba ya kutembea kwenye vitongoji. Kata yangu ina vitongoji 13. Kwa hiyo kuna ratiba ya kutembea kwenye vitongoji. Kwa mfano wiki hii natembelea vitongoji vingapi naenda. Wiki hii vitongoji kadhaa naenda. Kwa hiyo hiyo inasaidia kukutana na wakulima mbalimbali. Kama mwaka huu kumekuwa na changamoto ya maji mengi katika mashamba kutokana na mvua iliyonyesha kwa wingi. Kwa hivi tulikuwa tunawasaidia wakulima matumizi ya mbolea, hatimaye kitu kingine kutengeneza mifereji ili kuondoa maji yaliyopo kwenye mashamba. Kwa hiyo ile ilikuwa inasaidia kwamba maji yapungue ili mazao yao yaendelee kuwa mazuri. Upande wangu mimi ni mkulima na hakuna mkulima anayenifikia. Hiyo niseme ukweli. Nalima mazao kama kawaida, na alizeti, nalima mahindi, nalima maharage na nafuga. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho nakuwa sijaribu. Kwa hiyo mimi katika fani yangu, mimi kwanza sio afisa wa kwenye madawati wala sio desk officer. Mimi ni field officer. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni mashambani muda wote. Ndio maana watu ukija nyumbani mchana hunikuti. Niko kwenye mashamba ya watu, nipo wapi. Kwa hiyo muda wote mimi nazunguka kwa ajili ya kuhakikisha wakulima wangu wanafanikisha swala lao la kilimo, kwa sababu kilimo bila kuwa na utaalamu inakuwa ni kitu ambacho ni kama wanacheza. Kwa hivi kilimo kinahitaji sana utaalamu. Mkulima atakayekuwa karibu na afisa kilimo hajawahi kufeli.
Mkuu wa division ya kilimo na mifugo wa halmashauri ya wilaya ya Chunya, ndugu Cuthbert Mwinuka, anasema lengo la halmashauri hii ni kuendelea kusimamia miongozo na maelekezo ya serikali ili wananchi wengine waendelee kuja Chunya kuwekeza katika kilimo. Usimamizi wetu pia unaendelea kumsaidia mkulima kwa kumpatia elimu ya kilimo, kupima udongo ili kutambua mbolea gani inayotakiwa na kwa kiwango gani, na hatimaye kuendelea kushirikiana na wakulima bega kwa bega ili kuhakikisha wakulima wetu wanapata tija.
Maafisa ugani nao kila kata. Kazi yao kubwa ni kuendelea kutoa elimu kwa wakulima kupitia mashamba darasa, kupitia mashamba maonyesho na kumtembelea mkulima mmoja mmoja. Kwa sababu miaka hii sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuwezesha vitendea kazi. Ametupatia vyombo vya usafiri ambazo ni pikipiki, kila afisa ugani nayo, lakini ametupatia kipima udongo. Kwa hiyo tunatarajia afisa ugani achukue sampuli za udongo kwa wakulima, atuletee pale wilayani tupime, tuangalie shamba la mkulima lina virutubisho gani, virutubisho gani vinafeli na mbolea gani atumie. Cha pili anachotaka kufanya ni kusimamia na kutembelea wakulima kutoa elimu ya ugani, mazao gani apande kulingana na mazingira, lakini apande kwa namna gani, mistari inyoke vizuri, aweke mbolea kwa wakati. Na kizuri zaidi kwamba mwaka huu bahati nzuri sana serikali yetu imetuletea ghala la mbolea Chunya mjini ambako ni makao makuu ya wilaya. Tumepata mbolea ya kutosha, kwa hiyo malalamiko kwa wananchi ya ukosefu wa mbolea yamepungua kwa kiasi kikubwa. Ni matarajio yangu mwakani sasa tutaboresha zaidi ili angalau mbolea zifike angalau kila kata au kwenye ulaji mkubwa wa mbolea kwenye kila kata, ili kuweza kupunguza ule uwezekano wa mkulima kusafiri umbali mrefu kufuata mbolea.
Kilimo kwa misemo ya wahenga hakikuwahi kumtupa mtu katu, na kwa bahati nzuri hakichagui elimu ya mtu, kabila wala dini. Yeyote anaweza kulima na akafaidika. Wilaya ya Chunya bado tunayo maeneo yanayofaa kwa kilimo, kwani hata nusu ya eneo linalofaa kwa kilimo bado halijafikiwa. Hivyo nafasi yako kijana kuja Chunya kuungana na vijana wenzako bado ipo. Njoo uwekeze kwenye kilimo Chunya. Sisi Chunya tunaithibitisha kwa vitendo kauli ya wahenga kwamba kama ukitaka mali utaikuta shambani, na shamba lenyewe linalozungumzwa na wahenga liko Chunya.